Na wakazi walionunua vipande vya ardhi kutoka kampuni ya saruji ya East African Portland wanalalamikia thamani ya juu ya ardhi hiyo kufuatia utathmini uliofanywa na benki ya Kenya Commercial. Wakazi hao wanadai thamani hiyo ni ya juu mno, ilhali wamechangia ukuaji wa eneo hilo baada ya kuishi humo kwa zaidi ya mwongo mmoja, na wanahofia kwamba huenda wakapoteza vipande vyao vya ardhi ikiwa watashindwa kumudu gharama hiyo. Wenye nyumba hao wanasema bei ya awali ambayo walinunulia vipande hivyo vya ardhi kutoka kwa kampuni ya saruji ya East African Portland ilikuwa nafuu, na wanatoa wito wa mashauriano ili kuafikia bei ambayo itafaidi pande zote husika.
Already tunajua price ya shamba. Kwa hivyo sisi hatukajakataa tukataki shamba ya bure. We are ready to pay. Kwa nini wasiende wachukue ile shamba yao wako nayo watu divide in the number of acreage? Kama shamba ni 6.8 million, watu divide with 2000 acres, tutaweza kulipa na utapata eka itakuja 700, 500 na tutawalipa hata kesho asubuhi.
And you see normally in a sale, it's a willing buyer, willing seller. And therefore, actually currently we are not dealing with squatters. We are past a stage of squatters. All people you see around expressed interest in buying the parcel that they are occupying by paying the regularizations amount.
We need to have a system that is working for all Kenyans, both vulnerable and non-vulnerable. And here, seemingly, is that KCB have come up to eliminate people who are not able to pay this money, because this is a strategy to eliminate squatters.